Andaa semina hii ya medical missionary, na niseme pia kwamba namshukuru Mungu kwa sababu mmefika, na nikianzia mahali walisema kwamba those who should be medical missionaries should be trained. It is true. Huwezi enda kuanza kutibu mtu kabla hujafanyiwa nini? Hujatrainiwa na ukahitimu. Na natumai kwamba Mungu atatuongoza katika yale mawazo tuko nayo, maana tumepanga kwamba watu waweze kuja trainings, eh? Na mtu akihitimu katika hiyo training aweze kupewa cheti cha kuonyesha kwamba amefanya nini? Amehitimu. Maana unapopewa cheti cha kuonyesha kwamba umehitimu, hata unapoenda katika kazi yako utakapoonyesha mtu kwamba umehitimu, mtu anakaa na ile confidence na trust. Juu watu wengi siku zote anaweza kuuliza, ni vizuri unanielezea hii maneno ulisomea wapi? Ndio ni kuamini, juu wanajua kwamba watu wengi guess work imefanya nini? Imejaa. Ndio mtu wa kuamini kwamba kiuhakika umehitimu lazima kuna nini? Kuna cheti. Ndio maana hata serikali unapohitimu unapewa nini? Cheti cha kuonyeshana kwamba hata ukienda mahali unaonyeshana kwamba umefanya nini? Umehitimu katika hiyo kazi yenye unafanya. So watu wakuje kwa training. Na jambo lingine ambalo ningelizungumzia ni kwa sababu tuko na uhaba wa wale gender ya wamama, wasichana, hiyo gender ya female ya kufanyiwa training. Maana kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuwa na changamoto like Celestine, eh? Mimi nitakukataza. Najua tu vizuri maana nimesoma zote, but nitakwambia hiyo sifanyi. So hii female gender wakuje pia wapate training, tutakapokuwa tukifanya training nao waweze kusaidia wenzao. Kwanza medical missionary, kama vile nishukuru mwalimu wa kwanza aliyetangulia, ni mkono wa kuume wa Injili. Na tunaposema ni mkono wa kuume, ni kumaanisha mkono wa kuume na wa kushoto gani unakuwa na nguvu, gani unatumika kwa activity mingi. Na Sunday leo ikipita, kitu itafanya itatusaidia zaidi kueneza ujumbe wa malaika watatu ni nini? Ni medical missionary. Maana kama mmesoma historia ya Waldenses, walikuwa wanabeba vikapu kama watu wanaenda kwa soko, lakini ndani ya zile vikapu kuna nini ndani? Kuna Biblia ndani. Wanaenda wanapiga injili. Umekuja na madawa, umepea mtu madawa. After madawa namwambia angalia tabibu mkuu. Huyo mtu umemhubiria hujamhubiria? Umehubiri. Na hii health ni nini? Maana ya health peke yake inasema health is a state of complete physical, mental, social and spiritual well-being and not merely the absence of a disease. Tukisema a state of complete physical, mtu akikuja kutoka para akichuchumaa, huyo mtu ako healthy? Monto gosogora ache korwaria, monto ina healthy? No, physically. How do you look physically? Because ukikuja kwa mambo ya medical, mtu akikuja akiingia kama umekaa kwa meza yako, ndio unaona unapata kuna ka distance time mtu atembea ndiye afike mahali daktari anamwambia keti. Kuna ka distance kamewekwa pale. Akiingia hivi, nikikuangalia hivi vile unaingia, nishafanya kitu inaitwa inspection. Nimekuangalia, nimekukagua kutoka juu hadi chini. Ng'aki omonto yale ndigereri igoleshagi o dress tibobe, yani uja dress vizuri. Najua naanza kukweli huyu mtu labda akili yake haiko sawa. Haya, mtu atoke kutoka hapo ametembea hapo tupate amevaa trouser kwa kichwa. Huyo mtu si utaanza kukweli akili yake iko sawa kweli? Ameachilia manywele kama yani hata hygiene haiko sawa. Mtu anatembea kutoka hapo anatembea. Utajua vizuri huyu mtu stage yake kuna makosa physically. Lakini mtu akitembea vile baadaye anatembea hivyo, unajua this person physically ako sawa. Unaingia number 2, mental. Na hapa ndio tuko na shida kwa mental. Watu wako na stress. Mtu akiwa na stress, is that person healthy? Bado huyo mtu hayuko healthy. Na saa hii tuko na shida sana moso kwa vijana, shida ya mental health. Na hii mental health inakuja mostly with drug induced psychosis, uwazimu ambao unakuja kwa sababu ya utumizi wa dawa za kulevya. Nimekuwa katika mitandao nikiangalia angalia, ninaona vijana wengi wameua wazazi wao.
Sababu kuu ya kuua wazazi wao ni nini? Kijana amefuta bangi, kijana anafuta sigara, kijana anakunywa pombe, kijana kuna zingine zinaitwa sijui kupel, zinawekwa sijui hapa, abanda obogora. Those types of drugs, eh? Sasa kijana anaona, unajua ukisoma hizo vitu zinaitwa stimulants. Na kitu ina stimulate, yani kijana nasikia ako high, ako on top of the world. Hakuna kitu unaweza mwambia, anaona kwamba yeye ndio nani? Ndio simba. Wameua wazazi wao wengi kwa sababu ya shida za nini? Kiakili, mentally. Kerobwate stress, you are not. That is why tunataka watu watrainiwe waende wasaidie wale vijana ambao wanaangamia pale nje, waweze kuambia, maana vijana watii wazazi wao wanawaua hadi kuwaua kwa sababu haelewi. Wengi wakikuja tukiwafanyia kitu inaitwa mental status examination. Sasa after ameua, amechukuliwa ndani, kabla hajapelekwa kuhukumiwa mahakamani, huwa analeta wafanyiwe MSE. Unaulizwa, Isaac, yes, mbona uliweza kuua mzazi wako? Nasema hata mimi sijui mbona nilimuua. Unatumiaga bangi? Natumianga. Lakini niliacha. Unajua patient hawezi sema kwamba nafanya hana nini? Natumia hadi saa hii. Nilikuwa natumia nikaacha. So tuweze kuongea na hao vijana, tuwasaidie hao vijana katika mambo ya mentally. Wameingia, unajua kitu itafanya mtu aingie kwa hizo dawa. Kwanza number 1 ni stress. Tunaona sasa kama nimeshikwa na stress, wacha nikunywa nini? At least ka pombe kidogo ni relief. Anaanza pole pole hivyo na hivyo ndivyo naingia kwa addiction. Saa hii vile economy imeharibika, angalia watu kuua mtu ni rahisi. Mtu ako disturbed akili, ako frustrated na life. At any slightest provocation ni vita. Anaona ni kana kwamba hiyo shida wewe ndio umefanya nini? Ndio umeleta. Watu wanapaswa wapewe katika hizi siku za mwisho, watu wanapaswa kufanyiwa zile counseling ili kwamba mawazo yao yawe sawa. Number 3 tunaona ni socially. Social interactions. Ng'aki okugamba n'abamino mbwamata kiyokote ng'aki obwate. Kuna watu unapata kwamba huyu mtu haezi hata akaongea, amenyamaza tu, muko tu na kimakoli mbuya. Huyo mtu wako kitu inaitwa monosyllabic. Monosyllabic. Moja moja. Ke ng'aki seino mbuya bale. Hey. Na kiokorokwa choli makoli. Na amefanya nini? Ametulia, amenyamaza. Monosyllabic, eh? So unapata social interaction haiko sawa. Haiko sawa. So anapaswa mtu huyo pia aweze kusaidiwa. Maana mostly unapata hiyo ni kwa sababu ya zile stress ambazo mtu ako nazo kwa mawazo. Number 4, spiritually. Watu wengi siku hizi they are religious more than what? Being spiritual. Hebu kuyaunga lengo, unasomaga Biblia yako mara ngapi kwa wiki kabla hujapatana nayo siku ya Sabato? Do you believe there's a God, a supernatural power? Do you believe so? Napata wengi hata Biblia yake kusoma, anapatana nayo lini? Sabato peke yake anapiga, anatoa fumbi, tuende kazi. Sabato peke yake. So ili tuseme kwamba huyu mtu ako sawa, ako healthy. Vile third John inasema kwamba wapenzi, naomba mfanikiwe katika mambo yenu yote na kuwa na afya yako, kuwa na ile afya yako. Ili tuseme uko na afya, George, lazima kiakili uwe sawa, lazima physically tuone George anatembea vizuri, mentally uko sawa, socially how do you interact with others uko sawa, na kwa spiritually, are you nourished or you are malnourished spiritually? Hii ndio maana tunasema that is health is a state of complete physical well-being. Onekero mundu akorige ata ng'akae mungu anondo nakorete ng'aki nabwata afya mbuya akorete ng'aki mbuyare. We are to present the principles of health reform before the people. Lazima watu waweze kufundishwa principles za nini? Za health reform ambazo Makori alitangulia kuziweka. Lazima watu waweze kufundishwa ili kwamba watakapokuwa wanafundishwa pale watu waweze kuwa na afya zao. Watu wasiwe wagonjwa, maana sio wagonjwa watahubiri ujumbe wa malaika wangapi? Watatu.
Inasema, nataka kusoma tu hiyo ya red, nyinyi mtaandika hizi zingine mahali zimetoka. Unaona kwamba this department ya nini? Ya hygiene and nursing inapaswa kufundisha watu the mean of acquiring a practical knowledge of the working of the wonderful mechanism of the human body. Mtu aweze kufundishwa jinsi mwili wake unavyofanya kazi. Na inazidi kusema the study of anatomy, the form and structure of the body, of physiology, the use and function of various organs, and of hygiene, the roles that underlie their healthful activities. So unaona kwamba watu lazima waweze kufundishwa anatomy. Ng'aki omonto omobere orosire. Oko nokoboko, okoboko gachoini ugochia so aseki, ase egekuba, egekuba ng'ikere ororo. Amaana aro nari ekero ogokora na amachieso okomanya ng'a egekuba nkere okore ng'aki? Machieso. Because ukifanya mchezo na kifua, hapo ndio kuna nini? Heart. Sijui heart kwa Kiswahili inaitwaje ama ni roho? Moyo. Yes. Moyo, hapo ndio kuna moyo na ndio kuna nini? Lungs. Lungs kwa Kiswahili. Mimi kwa Kiswahili mimi nayo hata Kiswahili ndio ilikuwa inafunga shule. So unajua hapo ukicheza utaumiza vitu ABC na unapaswa kuzifanyia njia, unapaswa kuzitunza ache. Hiyo ndio anatomy. Ndio ujue mtu ako na meno ngapi? 32. Ujue mtu ako na vidole ngapi? 5. Hiyo ndio study ya nini? Ya anatomy. And physiology. Use. Haya, uko na mkono iko na vidole ngapi? 5. Inatumikaje? Uko na macho. Macho kazi yake ni gani? Inaendaendaje hadi unaona George saa hii ukiangalia hapa unasoma physiology. Hiyo ndio watu wanapaswa kufanya nini? Kufundishwa. Hiyo reference utaipata pale. Tukiendelea unaona kwamba inasema so closely is health related to our happiness that we cannot have the latter without the former. A practical knowledge of the science of the human life is necessary in order to glorify God in our bodies. So we should have a practical knowledge. Lazima tuwe na yale maarifa kuhusu mwili wetu na ili kwamba tuweze kumtukuza Mungu katika miili yetu. Ndio maana ukisoma pale ni Wakorintho wa kwanza natumai ni 6:18 pale unaona inasema kwamba hawa hamjui kuwa miili yenu ni hekalu la nani? Kwa hamjui miili yenu ni nini? Hekalu la Roho Mtakatifu. Na mtu akiharibu mwili naye Mungu atafanya nini? Atamuharibu. So ili kwamba tuweze kumtukuza Mungu katika miili yetu, imetupasa tuweze kuelewa mwili unafanyaje kazi. Inaendelea kusema it is therefore of the highest importance that among the studies selected for childhood, physiology should occupy the first place. How few know anything about the structure and function of their own bodies and of the nature's roles. Kwamba ni wachache wanaelewa hii mambo ya physiology and anatomy, na hiyo study inapaswa watoto waweze kufundishwa kuanzia wakiwa wadogo. Ukikuja mahali upate nimeweka laptop hapa, hujawahi iguza, nikikwambia operate that laptop, utaweza? Unaweza jua umuhimu wa hiyo laptop? Hujui? Na unajua how delicate is that laptop? Hujui? So hata nikikupea unaweza ukifika kwa nyumba, si watu wengi tukifika kwa nyumba kama mimi time nimepepa vitabu na Biblia kwa bag. Nikifika kwa nyumba tu natoaga tu hivi. Nafanya nini? Narusha tu kwa kiti. Sasa kama hujui how delicate is this thing, hata ukipewa si unaweza rusha tu. Na ukirusha umeharibu. Ndio maana hata miili yetu imetupasa tuweze kuelewa jinsi ya kufanya inafanya kazi, ndio ujue umuhimu wa kutunza huo mwili wako. Unaona hapo inasema kwamba parents to understand and teach physiology. So ni jukumu la wazazi waweze kuelewa na kufundisha watoto wao kuhusu vile mwili inafanya kazi. Na Mungu maarifa yake ni kuu, wanadamu hatuwezi kuyafikia. Maana jinsi Mungu alitengeneza mwili, scientists wamejaribu kusoma, lakini vile mwili unafanya kazi vizuri hawaelewi. Wamejaribu kusoma. Maana a body is a complete structure and is of complex systems Ndio maana inasema hivi, the human body is rather likely a highly technical and sophisticated machine. It operates as a single entity but is made up of a number of systems that work interdependently. Each system is associated with a specific function that is normally essential for the well-being of the individual. Should one system fail, the consequences can extend to others and may greatly reduce the ability of the human body to function normally. Hii miili yetu imeanza kutengenezwa na kitu kadogo kanaitwa atom and molecules. Inakuja kwa cell, inakuja kwa tissues, inakuja kwa organs, inatengeneza system. Ndio maana George anasimama kama mtu, ama mimi nimesimama hapa nikiwa mtu mzima. Sasa kama kutatokea na shida katika system moja, lazima niweze kupata consequences katika mwili mzima. Mfano, Elda ametuambia kuna mgonjwa alimpigia simu akamwambia ako na kitu inaitwa kwa medical term tunaita nocturia. Yaani usiku hulali kwa sababu unasikia kuenda haja ndogo mara kwa mara. Huyo mtu alilala juu ni urinary system peke yake iko affected. Omonto inarara obotuko. Ngiatararire kwa ni system yeye era affected. Kwa nini hakulala? Kwa sababu ni system moja iko affected. The consequences hiyo system moja inakuwa felt in the entire what? Body. Ndio maana hakulala. Mfano, waende wale wenye wanapasuaga mawe, akijipiga nyundo kwa kidole, ni kidole peke yake inaumia. Anasema mimi mwili mwingine niko sawa, lakini kidole peke yake nimefanya nini? Nimepigwa na nyundo. Hiyo pain unaisikia ni kama mtu anakudunga dunga kisu kwa wapi? Kwa moyo. Hauwezi ukatulia. Ukiwa na headache unasema ni kichwa peke yake, mwili mwingine iko sawa, si ndivyo? Hapana. So ndio maana Mungu akatengeneza mwili ukiwa a complex system. Yaani ni kama entity moja but inafanya kazi interdependence kwa sababu ya hizo systems. Sasa anatomy maana yake ni nini? Ni study of the structure of the body and the physical relationship between these constituent parts. The structure. Omonto chimaso ire ngabwate omobere omogima 206 muscles. That is anatomy. Chimuscles echi chiagang'a kichikoroko, echi chiagang'a kichikoroko, echi chiagang'a kichikoroko, echi rende ng'a kichikoroko. So that is what we call anatomy. Ujue uko na muscles. Haya, ujue uko na nini? Bones. A framework. Haya, hii bone hapa chini inaitwaje? Tibia fibula. Hii hapa inaitwaje? Femur. Hiyo ndio nini? Anatomy. Eke ng'aki gekorokwa? Ogoto. Amaiso. That is anatomy. Komanya ebiungo byaki? By'omobere ne relationship ikorete ng'aki? Bibwate. That's what we call anatomy. What about physiology? Is the study of how the body system work. Haya, natebire ana amaino mbwate. Amaino narengare ndati tumbwate. Amaino haya yanafanya kazi gani? Gabono noto kong'era gento gekoro ng'aki? Physiology. Haya maino egasi yaye nogotakuna. Oh. Nogotakuna. Sawa. That's what we call physiology. Ng'a omonto nabwate ki? Oromeme. Oromeme egasi yaye nereri? Oh. Ah, mtu ako na ulimi. Kazi ya ulimi ni gani? Test. Ingine? Swallow. Ingine?
Turning of the food.
Yes. Ekorora roliki. Ndagira. That's what we call physiology. Hii mambo iko tu rahisi hivi, ni ile tu mtu anasema kujua sasa mwili ni ngumu, ni ya madaktari peke yake. Hapana, ni rahisi tu hivyo. The pathology ni study of abnormalities. Daktari, mbona nasikia naumwa na kichwa? That's what we call what? Headache is what? Is a pathology. Ni ugonjwa. Naona macho yangu ni kama haioni sawa.
Blood vision. Hiyo ni nini? Ni pathology. So mambo ni rahisi tu hivyo. Sasa tumeanza anatomy kama hamuoni. So cells are the smallest independent unit of living matter, and there are trillions of them within the body. We have trillions of cells within what? The body. They are too small to be seen with naked eyes. Cells make up body tissues, which in turn makes up organs, which makes up the body systems. So wakati mwili inaanza, inaanzaga hivi. Inaanza from atom. The chemical level. Inaanza from atom, inakuja molecule, inatengeneza tisa muscle cell. A cell. Kadogo tu, but kwa macho huwezi ukafanya nini? Ukakaona. Si mnakumbuka tukifanya biology, tulikuwa tunaandaa kwa laboratory. Unatoa hii kitunguu, unatoa tu ka slides kadogo. Unaweka kwa microscope, alafu unaangalia, unaona vile unaiona kwa kitabu, si ndivyo? Si tulienda kwa lab during biology lessons, practicals, tukaangalia kwa nini? Kwa microscope. Sasa hii cell kidogo inatengeneza a tissue. We have bone tissues. Then ikitoka hapo ndio inatengeneza an organ. Organ sasa kama ya tumbo. Tungekuwa na mahali ya kuchora vizuri. Unaona hii ni organ ya nini? Ya tumbo. Then from the tumbo inatengeneza system yenye inaitwa the digestive system. So inaanzaga pole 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 pole, na unapata hata hii digestive system ifanye kazi peke yake. Mbona ukinusa, ukiwa mahali usikie tu harufu mzuri, unaanza kusikia ni kama unahisi njaa. Mtu anasema mimi leo sina appetite. What happened? Una appetite? Kwani tumbo iko na akili ijue kwamba unataka kula ama hutaki? Hapana. What usually happens? The connection between those body systems. Hapo ndio kuna nini? Kuna shida. So unaona lazima ndio maana hii subject ni muhimu watu waweze kuelewa. Na nataka kuisimplify as much as possible ili watu wasiende wakisema anatomy and physiology ni nini? Ni ngumu. Na ebintu ebi ni eby'abanyagitari tata. No, Peter, understand vile mwili yako inafanya kazi. Na leo ningependa tuzungumzie system moja peke yake. Niweze kuachia pale. So katika kwa mwili mtu ako na system ngapi? Tunaanza na moja, the digestive system yenye inadili na mambo na nini? Na nutrition. Mtu ako na nini? The nervous system. Hii nervous system kazi yake ni nini? Inakuambia vile nimekaa hivi sijakaa vizuri, tafuta comfortable position, unakaa vizuri. Vile niko hivi nasikia niko na njaa bwana, tafuta chakula. Vile nimesonga hivi nasikia niko kwa right, niko left. Songa hivi, fanya hivi. Hiyo inaitwa the nervous system. Tuko na ingine inaitwa musculoskeletal system. Sasa wewe vile uko hivi, uko na muscles, uko na bones, umesimama. Wakati mtu amepata accident akafunjika mguu, huwa anatembeaje? Akiwa ni kama anajujumaa. Tuko na system nyingine inaitwa the urinary system yenye inatoa uchafu yote kwa mwili. Tuko na system nyingine inaitwa respiratory system. Ngieko geroko yana iga bunoko yana lero iga. It is the respiratory system, and we have integumentary system ambayo ni skin pia iko hapo. Gani tumesahau? Yeah, cardiovascular system yenye na deal with damu vile inatembea kwa mwili. Ni gani tumesahau? The reproductive system bado nayo iko. Hizo ni system ziko kwa mwili wa mwanadamu. Ama kuna yenye tumesahau?
Kuna yenye tumesahau? I think ni ziko hivyo hizo systems, eh? Sasa mfano wa circulatory system ndio huu. Nitaweza kuizungumzia tu kidogo. Mungu akitujalia siku ingine tutaizungumzia kwa undani zaidi. Wa circulatory system huwa inafanyikaje? Ndio usikie, umewahi sikia kwamba ai, ama umewahi ona mtu anasema miguu imefura, mikono hadi kwa macho, amefura tu kila mahali. Hiyo ni wakati the cardiovascular system imefanya nini? Imefail. Anaelekea kwa heart failure. Well, usually what happens? Hii system ukiunganisha na renal system, renal ndio kuna makidney. Kidney kwa Kiswahili zinaitwaje? Ni figo. Ehe. Ndio zinasaidia mtu asiweze kuwa na nini? Hiyo kufura. Lakini ikifura inakujaje? Huwa mostly kwa heart. Heart iko namna hii. Iko na chambers nne. Umewahi sikia eti mtoto alizaliwa na kuna shimo kwa nini? Kwa moyo. Hiyo umewahi sikia? Na yako na shimo kwa moyo. Ni nini huwa inafanyika? Hayo ndio mambo tunataka tutakuja kupanga semina. Leo tunaongelea tu juu juu ili kwamba watu waweze kuelewa tunasema ni sema nini. Nasikia nga mwana ibole tu abwate ngora moyo bono mwana italiko yana buya bono ga igale bel igabeke oxygen. Ukisoma wakati mtoto anakuwa kwa tumbo ya mama yake, kuna kitu tunaita foramen ovale. Sasa medical term. Kashimo kengine kana bypass hapa na hapa. Unapata wakati mtoto anazaliwa akajifungi. Ndio maana ni muhimu sana mtoto akizaliwa alie, kwa sababu akilia ana exert a lot of pressure iweze kukafunga. Mtoto akikosa kulia hospitali, si watu wanaanza kulia wao wenyewe. Ngo mwana gai gai bole tigaki tarereti abantu abanyana inuma ko ngeakolera egekogera asipolia aka kashima akatafanya nini? Akatajifunga. Asipolia unapata wakati mtoto anazaliwa lungs ziko pamoja, haziwezi kafanya nini? Zikafunguka. Ndio maana mtoto hadi anaweza chapwa, sio anaweza chapwa, tunachapa alie. Ndio ni muhimu. Sasa wakati mostly hawa watu wanapenda kula a lot of fats, huwa unapata fat inaenda polepole kwa coronary artery, inaanza kuaccumulate pale, inaanza kureduce. Unapata size ya artery iliko hivi, inaanza kureduce size. Ikireduce size na reduce size hadi inafanya nini? Inafunga. Ikifunga ni nini itafanyika? Maana hata ikuwa supplied with nutrients and oxygen. Heart itaanza kufanya nini? Omote uende ukate mizizi ya mti, huo mti utafanya nini? Ukikata mizizi ya mti, huo mti utafanya nini? Utakauka. Na hati inaanza kukauka basi. Si tulisema the same power that upholds nature also works in ndani ya mtu. Hiyo nguvu hiyo hiyo, maji, jua. Mfano, wakati tulete mti tupande hapa kwa nyumba, ukianza kukuakua, tutaona umeanza kupendi kwenda wapi? Kwenda hapa. Kwa sababu gani? Inahitaji ile jua inatoka wapi? Huko nje inaingia wapi? Hapo ndani. So that is the same case applies. Wakati hata mtu haoti jua, huwa bones zinafanya nini? Zinakaa weak. Rickets sets in. So the same power that upholds nature also it works in the human body. So wakati unapata kuna kipindi inafikaga unasikia leo nasikia kunywa maji mingi, niko na kiu sana. Huwa ni nini imefanyika? Ni kwa sababu mwili imekosa maji. Mwili ikikosa maji, the circulatory system Inatuma signals kwa heart. Oh, hypothalamus. Hypothalamus. Hapa si kuzuri. Hypothalamus kwa mwili inasema, oh, si kuzuri. Ina stimulate vagus nerve ya GIT. Nasema huyo mtu akae na kiu ya kukunywa maji. Kwarigia maji asare wakora ng'aki? Kwanywa. Kwa mago kanyeka kwa ng'a bono ngigwete ng'a mbuyang'arete ng'aki? Mbuyande ingi kiaba amanyinga the volume of blood ilifanya nini? Ilirudi chini. Sasa inahitaji nini? Supplementation. So kuelewa hii inafanya kazi ni vizuri. Na from hii system ya circulatory system ndio unafuata mtu ako na high blood pressure. Ilikuja kujaje mtu akakaa na high blood pressure? Unajiuliza, jamani imekuja kujaje? Number 1 ni kwa sababu ako dehydrated. Sasa heart inajaribu kufanya kitu inaitwa compensatory, inajaribu kucompensate. Tutacompensate aje sasa hii damu ifiki hata kwa miguu vizuri? Reduce the lumen ya nini? Mfano mzuri, ukienda kwa tap upate kuna tap A, kuna tap B. Tap A iko na mdomo kubwa na tap B iko na kamdomo kadogo. Uweke maji at the same pressure, halafu iwachilie kwa hizo taps mbili. Ni gani inakujaga nduki? Ni iko na mdomo kubwa ama kadogo? Kwa sababu gani? Because na unapitisha the same volume of blood. Kwa sababu gani? Kuna pressure yenye inasukuma kutoka kwa nini? Kwa walls. Sasa inapita chua. Kienda kupimwa, hey, George, tunaona ni kama blood pressure yako haiko sawa. Ni nini George? Kwenu kuna mtu wa pressure? Hakuna. Sisi kwetu family tulia ina mtu wa pressure. Ai. Umekimbia kwa mlima? Hapana, mimi nimepanda hapa pikipiki ndio nimeshukia hapa nikaingia hapa. Hey. Uko na stress ya nini? Ai. Ni nini basi? Unaanza kufuatiliwa pole pole. Number 2, wakati uko na stress, huwa hypothalamus ndio ina control the homeostatic function of the body, inaanza kuproduce antidiuretic hormone abnormally. Si tunasemaga maji inafuata? Chemistry macos tunasemanga water follows sodium. Uko na Ken salt yako pale nyumbani, unararua Ken salt vizuri, iko na a lot of what? Sodium. Hey, ikifika huko kwa kidney inakuwa reabsorbed back. Na water follows what? Sodium. Maji inaanza kufuata nini? Sodium. Ikianza kufuata sodium, volume inakaa juu. Sasa hii mtu asikae miguu isifure ikae kama mabuti, tutafanyaje? Jaribu kuongeza speed. Kijaribu kuongeza speed, kienda hospitali ukipimwa, naambiwa ndugu yangu kuna pressure. Unashindwa ilitoka wapi jameni? Kumbe ni Ken salt. So mambo ni mingi yenye inadili na hizo vitu. Lakini kwa leo acha nisungumzie tu moja. Acha nisungumzie hii system ya digestive juu iko na umuhimu zaidi. Hii system, ha? Wakati mtu anakula, take your time. Kuna quote hapo kwa Counsels on Diet, ha? Inasema kwamba kama uko in haste ni vizuri usifanye nini? Usikule. Ama ukule kidogo kuliko kula a lot of quantities but haitakuwa na nini? Na maana. Maana chakula utakapokuwa kwanza kula haianzagi na kuanza kuweka chakula kwa mdomo. Kula inaanzaga na mawazo. George noole obegete TV gari umeweka TV pale na unataka kukula. Mawazo iko kwa TV na wewe unafanya nini? Unakula. Sasa unapata watu wengi wako na indigestion, constipation. Kwa sababu ile akili ilikuwa itumike katika kula hiki chakula na kuproduce hizo enzymes zenye zilikuwa zitoshe za kudigest hii chakula ziko wapi? Kwa TV. Ndio maana ukisoma World Health Organization wanasema 8 ways of killing your brain is watching while eating. Hiyo ni moja. Unaangalia na ukifanya nini?
Na wale watu ambao wanapenda kuchati wakikula, the same. Inafanyikaje? Huwa ukisikia smell peke yake inaanzaga process imeanza, inaitwa cognitive. Smell peke yake, ukisikia kaharufu, ukiona chakula ama ukitest, digestion unajua umeanza. Nini inafanyika? Akili na stimulate kitu inaitwa vagus nerve. Inaenda kwa tumbo, inaanza kusema sasa HCl na gastric mucosa, anza kutoa gastric juice, kuna kazi hapa. Hapa. Naanza kuproduce acid pole pole ikingojea nini? Chakula. Na ukikosa kukula, hapo ndio hali sasa zinaanza. Pole pole hali sasa zinafanya nini? Zinaanza. So utakapokuwa umesikia harufu ya chakula, umeona chakula ama umetest, digestion imefanya nini? Imeshaanza. Ukileta kile chakula ukiweka kwa mdomo, unaendelea na process. Hizi hapa. Si hapa ndio tuko na vitu zinaitwa the salivary glands. Zingine ziko hapa. Tuko na 3 types. Kuna ingine inaitwa parotid, eh? Moso wale watu watoto wako na mumps wako na kuwa na hiyo shida. Siko hapa. Zinaanza kuproduce mate. Umeona chakula ukaona mate imemwagika kutoka kwa mdomo uncontrollably. Eh? Imetoka wapi ile mate inaanguka, imetoka wapi? Hii kirisi imeongezeka. Ukiingiza chakula kwa mdomo kama ni digestion ya inaitwaje? Carbohydrates. Zinaanzia kwa mdomo. Juu kuna enzyme amylase. Na kama kuna microbes, kuna lysosomes bado ziko kwa hiyo mate. Ndio maana Mungu alitengeneza mwanadamu jinsi ya ajabu yenye watu hawaelewi. Ndio maana unaambiwa wakati wa kukula avoid kukula ukikunywa maji. Wale watu wanapenda, anaweka anafuta na juice, anaweka anafuta na nini? Na maji ama kofi. Huwa inapata kasi ya hizo zinaitwaje? Hizo salivary glands zinafanya nini? Inapungua na una dilute hizo enzymes. Starch inaanza na ina replicate chakula. Chakula inaanza kuteremka pole pole kwa esophagus. Umewahi kula chakula moto hapo nyuma, alafu hiyo chakula moto usikie ni moto kwa mdomo umeze? Have you ever tried that at home? Ulisikiaje hapa kwenda chini?
Inachoma ikiteremka polepole.
Inachoma. Na ikikwama?
Sasa unaanza kunyonga maji.
Yaani hii ni practical vitu tunaona. Hapa kwa tumbo inaroliwa pole pole hapo kwa esophagus. Najua tumbo iko kama chei. Si ni chei? Iko hapa, si ni chei? Iko tu kama chei hivi. Tumbo. Hapa kuna kitu inaitwa cardiac sphincter. Yenye after food imeanguka hivi inajifunga. Inajifunga. But kuna chakula ambacho ukikula inafanya hii inakaa incompetent. Wale watu wanapenda spicy foods. Ukitulia hivi unasikia regurgitation. Ni kama food inataka kufanya nini? Kurudi kwa kifua. Na wale watu wanapenda seasoned processed foods. Na wale watu wa ile mvinyo, ile chai ya wazee, alcohol. Anafangana hii inaacha kufanya kazi yake. Sasa ile chakula ikiwa na maasidi inaanza kurudi wapi? Kwa esophagus. Nasikia mtu ako na esophageal cancer, mtu ako na lesions kwa esophagus, unashindwa ni nini? Mtu ako na sore throat kila wakati. Kila time unasikia mtu ana complain kwamba nigwete hiyo kitu kwa Kisii inaitwaje? Heartburn. Ubwate heartburn kiriza. Usinyire ingieke ingigekondia.
Yuko iga iga Mosa bantu balite I have tried. Mimi huwa most najifanyaga experiment. Ngaragera nikakula chakula, nikaenda kwa bed, ngalala masogota supine position hivi for 1 hour. Hapa vile nilisikia ni mimi najua. Nilikula tu hivi nikaingia bed, nikalala nikiangalia juu. Juu nililala hivyo nikasikia mara ya kwanza nikasema, ai, ni position kweli? Ah, wacha nijaribu kesho ni burufu ndio hiyo. Nikaburufu ndio hiyo. So kukula pia na kurudi kwa bed immediately si mzuri. Sasa kuna condition inaitwa GERD hapa. Kwa hii peke yake gastro, inaitwa cardiac sphincter ama lower esophageal sphincter. Inaitwa GERD ama gastroesophageal reflux disorder. Chakula inarudi wapi? Juu, kwa sababu hii umeikosesha kazi. You have ate a lot of spice, seasoned food, processed, alcohol, beverages. Bantu bali banyete chichae ne ng'anyete nikonyu majani. Ngingonyu ne koko bawata. Ekahawa nipe kahawa, waizidia tukunywe nini? Majani. Hamjui kwamba mko mnacheza ligi moja. Haya. Hii after umekula food imeanguka hapa kwa tumbo sasa. Gastric enzymes zimeanza kazi. HCl ziko hapa. Si kuna HCl hydrochloric acid, eh? Kuna pepsinogen ziko hapo bado zinafanya kazi. Proteins zinaanza kazi kukuwa digested. Huwa usually they say ukikula carbohydrate food huwa inakuwa digested in 2 to 3 hours. But protein foods they stay longer in your stomach. Lilikale wakati wa kitambo hivi tulikuwa tunasherehekea Christmas. Na Christmas ikifika tulikuwa tunachinja makuku, mambuzi zinafanya nini? Zinachinjwa. After Christmas imeisha, umerarua vizuri, nyama vizuri, ukararua machapo yako vizuri. Unasikiaga njaa saa ngapi? Wakati ngande saa 4, one day yarire, the second day bado watu wako ngaki. Igonde saa 4. Ni nini imefanyika? Bado ile nyama yenye ulikuwa umerarua Christmas iko kwa wapi? Kwa tumbo. Haya, chukua mawe. Tumesema the same power yenye na uphold nature inafanya kazi kwa mwanadamu, eh? Chukua mawe, enda mahali nyasi imestawi vizuri. Uwekelee hiyo mawe hapo juu kwa hiyo nyasi. Ukuja after 2 days utoe ile mawe, unapata ile nyasi imeanza kufanya nini? Eh? Imeanza kukaa hilo. Sasa na kwa tumbo mahali imeangukia hapo, imestay for 3 days. Imeanza kuoza. Halafu kidogo kidogo mtu anaenda hospitali. Ni nini? Toa yeye biopsy. Huyo mtu ako na nini? Gastric cancer. Naona umuhimu wa kujifunza hii maneno. Haya. After chakula imesiagwa vizuri, imefinywa vizuri. Hapa ndio tuko na the lesser curvature, the greater curvature, the fundus ya tumbo. Wewe unasema unakula unasema nimeshiba. After umeshiba, lakini ukinyoosha vizuri bado unaendelea kula unasikia, kumbe bado sikuwa nimefanya nini? Nimeshiba. Fundus imefunguka na stomach iko na lugha iko hivi. Sasa food vile inaendelea kuingia inaendelea kufanya nini? Si unaona mtu mwenye alikuwa amezoea kukula sana apate chakula kidogo kidogo for around 3 months hivi. Ukimrudishia ile chakula alikuwa anakula ya kwanza hata maliza. Ni nini imefanyika kwa tumbo? Imejifunga. Ya irani la sereza quantities the guys. Chakula inafinywa vizuri, inafinywa vizuri. Hapa kuna kitu inaitwa the pyloric sphincter. Inafunguka. Juu after imesiagwa ina make sure imemix vizuri. Hapa hizi muscles zinaanza kufanya nini? Kucontract, zinaanza kufinya. Na zikifinya unapata hizi zimekuja ziko hivi. Haziwezi funguka kwenda juu. Labda hizi sasa zifanye nini? Sifunguke. Hizi zinafunguka, chakula inaendelea hapa.
Kuna kipindi unaweza pata hizi zimekataa kufunguka, inaitwa pyloric stenosis. What usually happens? Utaanza kutapika hicho chakula. That's what happens. Na mostly hiyo ni condition inakaa kwa watoto. Hapa imekataa kufunguka. Ni nini imefanyika? Hypertrophy imekuwa kubwa. Kwa sababu gani? Wale watu wenye wanapenda anakula saa hii, tena akifika suneka huko juu anakula, daraja anakula, town anakula. Sasa muscles kila time zinafanya nini? Zina contract hadi kunakuwa na hypertrophy ya hizi muscles. Shida inakaa. Tunaanza kutapika hii chakula yote, narudisha juu. Kwa sababu kama iendi kwenda hapa itaenda wapi? Maana ni process. Kama iendi kwenda hapa itaenda wapi? Itarudi. Ehe. Ikifika hapa inakuja inaingia kwa duodenum. Na hapa kuna kitu inaitwa pancreas. Mnajua pancreas inakaa kama matawi ya mti. Pancreas. Sasa hapo ndio unasikia liver inaanza kufanya kazi. Inafanya kazi gani? Ina produce sio HCl. Liver ina producing nini? Bile, juice. Yenye inakuja inaingia kwa gallbladder. Mnasikia mtu akiambiwa kwamba kuna zinaitwaje? Cholelithiasis, cholecystitis, condition kama hizo mmewahi sikia anywhere? Eti kuna stones, eh? Zinakaa tu eti kuna stones zenye tunapatikana kwa bile, kwa gallbladder. Imejifunga sasa, huyo mtu anaanza kuona mtu hako tu, mtu anaanza kukaa yellow. Unaona mtu akikaa yellow? Mtayana bado. Mkiingia kwa hii kazi ya medical missionary, unashinda vile mimi ni black kabisa hivi. Ninaanza kukaa yellow. Macho ukiniangalia, macho ni yellow. Ukiniangalia kwa mikono ni yellow. Most ninafanyia kwa watoto wachanga, wale watoto wamezaliwa, kitu inaitwa jaundice. Kama umewahi sikia jina kama hiyo, unaambiwa mam, huyu mtoto asubuhi ukae kumweka kwa jua, ile jua ya asubuhi. Mbona mtoto wangu anaanza kukaa yellow? Ah, mam, uweke mtoto kwa jua. Mwekae kwa jua ya asubuhi. Mostly mtu ako na shida ya liver. Unapata hata macho iko yellow, mikono iko yellow. Ameanza kukaa yellow, unashindwa. Ai. Ndio maana kwa sababu watu wamekosa maarifa, mtu anaanza ni nini? Obora buno oborogi pi. Eh? Si unasema hii ni uchawi? Lakini watu wamekosa kuelewa ni nini inafanyika. So ukikwisha kuelewa vile hii inafanya kazi peke yake. Unajua hapa ndio this mostly hii ndio source ya magonjwa yote. Na wale watu ambao wako na hasira bado shida yao iko wapi? Iko hapa. Kwa sababu huyo mtu amekula nini? Kiuliza umekuwa ukikula nini tuambie. Unajua ukikuja hospitali kuna kitu inaitwa history taking. History taking unaulizwa, unaitwa nani? Naitwa Celestine. Kuna miaka ngapi? Niko na 23. Kwenu ni wapi? Mbona mtu anaulizwa kwao ni wapi? Kwa sababu wanajua kuna areas. Hiyo area ni ya pombe, hiyo area ni ya bangi, hiyo area ni watu wa hasira, hiyo area ni watu wanafanya hivi. Ndio wanakuanzia hapo, waona labda hii shida yake ni shida ya community. So hata watu wa Mungu, unapoenda kutibu mtu, muulize vizuri, ilianza lini? Niko na kichwa, naumwa na kichwa, makoli. Ilianza lini? Ilianza jana saa 10. Ni nini ulifanya before ianze? Ah, nilipita kwa moshi ya smoky. Mani smoky ama inaitangwa aje hivi vitu wanachemusha hapa? Mutura. Ah, unajua huyu mtu ni ile moshi inamsumbua. Vitu zingine sio lazima ufanyiwe test ndio zifanye nini? Sijulikane, ni history peke yake. Ndio maana watu wakuje wafundishwe jinsi ya kuchukua history taking. Na tunaweza ifanya practical saa 8. Nikimalizia kwa sababu ya muda, Yaani nimalizie hii peke yake twende. Ugonjwa ni nini? Mostly ugonjwa ni nini? Is abnormality that affects part all of the organism and is not caused by external force like injury. Ngina kitokoro koborwaire. And that's what we call a disease. Mondo wakiromo, that is an injury. That's not a disease. But we will classify diseases. Eh? So when we deal with there are four main classification of diseases. Amarwaire gabekire ebitengo bine. Obo egetengo getang'ani gekore ku genetic disease. Genetic disease noborwaire boria omonto bogotara ase ekwende yabo. Oreri, yes. Genealogy inatembea kwa genes. Number 2, nitazungumzia moja mbili hapo kwa genetic diseases like sickle cell anemia. Si mnasikia kuna watu wako na sickle cell? Sickle cell is an example of a genetic what? Disease. Ng'ang' moja kiobwate oya abwate sickle cell anemia. Sickle cell anemia ningi? It is wakati the red blood cells. Takuja kuizungumzia hiyo ni kipindi kingine. Number 2, we have infectious diseases like pneumonia. Pneumonia seke usinere koro kweke uno. Hey, it's an infectious disease. Meningitis, mwana kugu meningitis. Meningitis yo molisia seke kusinga kekorokwa. By the way, hata njuzi nacha kuunga ngeso sera malaria. Huh? No. Eso sera is what we call malaria kwa Kikisii. Mimi sijuangi kama inaitwa hivyo. So unaona malaria is an example of an what? Infectious disease. We have neoplasmic, benign or malignant disease. Hizi sasa ni cancers. Sasa kuna traumatic injuries, hiyo gobutorwa moro. Kwenda kwanyora accident. But also we can classify communicable and non-communicable. Like example of a communicable disease, cholera. Cholera ngakiko kwa seke usi. Na kwa Kiswahili ndio inaitwa kipindupindu ama ndio inaitwa aje? Na typhoid? Walimu wa Kiswahili. So unaona kwamba hizo ni examples of what? Communicable disease. So tuko na classification. Like for example, mulisikia time kuna mahali hapa Kisii tulisikia kuna outbreak ya cholera. Ilikuwa wapi? Bogirango. What happened? Wale wote ambao walikuwa na hiyo cholera walikuwa isolated? Isolated. Because aliko tiwacha goja go atire goja rogora ange mechando neko ngaki. Nero. Because what is a communicable disease? Is a disease that can be transferred from one person to another either through what? Contact. Kumira no monto. Through consuming excreta kuruko wa somonto yuko se droplets. During COVID-19 abantu batatu kubeka ki? Chimask. Ngwae. Osuya se tokoro kate port of entry. Asoborere bogotera baswararia. Mubere. Lakini chimask chine chingiya chiarenge. Ngia abanyagitari bakobekera echinde chibwate aganto kare ensemo iga. Exchange. Ebwate system ya exchange. Eria yasoki yasoye. Lakini into no tora ebitambaa tochiete gose na ase ebundi obegete tu.
Chini.
Zile vitambaa za chini umevaa tu. Unapumua, unarudisha tena, unaifanya nini? Maana inatokea wapi? Watu wakakaa na shida za respiratory system. Hey, niko na homa. Ulitoa wapi na unavaa mask? Haya, tuendelee. So general causes of diseases ni nini inaletanga magonjwa usually? Number one, tuko na bacteria. Bacteria. Bacteria mfano yenye inaleta pneumonia inaitwa Mycobacterium pneumoniae. Sasa a medical term. Ingi ekoreta meningitis. Ingi ekoreta chi UTI. Ingi ekoreta candidiasis yomonu. Onyora omonto omonu akorwa ebinto binga mabere ng'ai biaro. Bacterias. Number 2 ntobwate viruses. Virus nabo ekoreta oborwaire. Example of viral diseases. HIV, yes. HIV is a type of a virus. Syphilis, no. Syphilis is a bacteria. Common cold rikuba is a viral disease. Again? Yeah? No, syphilis is not a viral. It's an STI. And under bacterium, inaitwa Treponema pallidum is a bacteria. Sawa? Ehe. Ingine, ugonjwa ingine mnajua ni viral. COVID-19 was a viral disease. Ingine akina Ebola and others, mumps, others. We have environmental factors. Ng'ai okora egasi chikoro occupational hazards. Wale watu wa kufanya kazi kwa kwali, mostly unapata wako na shida ya respiratory system, ama wale wenye wanafanya kazi kwa factories, shida za masikio, wale wa kufanya kwa welding. Hata hii vitu si mzuri, inafaa tuzime saa hii kwa sababu hiyo mwangaza. Injuries. Alimoko ni chipikipiki. Urr, twa! Omote kwale gotu kwa minjori. Kwakire omoro, wakorire kwene. Is classified. Stress. Abanyasegi. Stress kwanza ni kama inaleta magonjwa yote kwa mwili. Moso ulcers. Stress inachangia. Then we have parasites. Malaria is it a bacterial or a parasitic disease? Yes. Malaria parasites. Then we have genetic conditions zenye tumeongelea. Lifestyle, hapo kwa lifestyle nimeelezea kidogo. Lifestyle ni nini? Wale watu wa kuvuta sigara, respiratory disease. Wale watu wa kuvuta bangi, respiratory disease. Poor nutrition, kwashiorkor marasmus. Hizo vitu zimewahi kuwa Kisii kweli? Marasmus and kwashiorkor molisi byanaka bagusi. If you want to know that we have malnutrition, tembea Ukambani. Vizuri, enda Ukambani. By the way, Ukambani is a place where hata kama mzee Makaa alikuwa anasema we are blessed, ni ukweli tumebarikiwa. Unajua Mkisii akiwa njaa anakwambia ndenjara. Lakini olira mapera, olire mesi, na ndio olire litoke litobu, lakini njara yako utangaki. Kama kwana unapata umeenda kwa shosho yako na kuuliza umekula? Ya tina ragira neli toke nali. Ama sivyo? Si tunapenda kusema hivyo? Kama mtu atafinya ugali anasema hajafanya nini? Hajakula. Lakini enda Ukambani nawaambia. Fumbi huko uendi, hakuna haja uende na gumboots za nini? Ukitembea tu ni kwa changarawe. Wewe ukitaka kujenga, achana hii vitu tunaenda lazima ulipe pesa kutoka sijui uletewe changarawe kutoka wapi. Wewe unakusanya kusanya tu unasimamisha nyumba. Chua nayo inaweza unaingia unasikia iko kwa kichwa. Inapiga ile jua iko pale. Sasa unapata mvua inaweza mara moja kwa mwaka ama isinyeshe. Unaweza maliza mwaka. Niambie sasa huyo mtu atatoa wapi chakula kule? Atatoa wapi? Na tunapozungumzia poor nutrition, wale watu wako na shida za mifupa. Wewe inaitwa osteomalacia, rickets, osteoporosis, hizo magonjwa. Lack of vitamin D and C. Omonto noro uitete sukuma emiaka yonsi no itunda tori gwetigati. Bona kuwicha kwa health kwa sababu unasema kwamba nimefanya health reform, utaki kula hata machungwa.
Hutaki kula hata proteins, maharagwe. Sasa wewe kila siku sukuma ugali, sukuma ugali, hata ubadilishe, hata uongeze saga hapo, uongeze managu hapo. Sasa ukipata na shida unaanza kusema, "Oh, mimi nafanya health reform." Hiyo si health reform unafanya, ndugu yako. Lazima ukuwe na balanced diet. So poor nutrition, it covers a lot. Mtu ukuli vitamini A kutoka kwa carrots, macho inaweza kukaa na shida. Ni nini? Ni kwa sababu mtu hajafanya nini? Hajafundishwa. Sasa unasikia knowledge is what? Is power. So poor nutrition covers a lot. Wachana na kwashiorkor, wachana na marasmus. Sio hizo peke yake. Kuna mingi. Mama ni mjamzito, umemsukuma hapo na sukuma kila siku. Hey, ikifika wakati wa kujifungua anapimwa, unaambiwa kwamba mam, HB yako iko chini, damu iko chini, utaongezewa damu. Ama sasa tukuokoe mtoto akufe ama ukufe mtoto aishi. Hiyo ndio options unapewa. Isaac, utachagua gani? Mama afe mtoto aishi ama wote waishi? Mtihani. Usually what happens is wakati hujakula food zenye zinakupea iron like beetroot. Hujakula beetroot vizuri, hujakula kitu tunaita pumpkins, eh? Watermelon, spinach. Na wakati unatengeneza hiyo spinach usimix na sukuma. Tengeneza ikiwa peke yake. Sasa unapata HB juu. Si kuna increased demand during pregnancy. Si hao ni watu wawili. So kuna increased what? Demand. If there is increased demand, na supply inafaa kufanya nini? Sasa let us imagine kuna increased demand na kuna decreased what? What will happen to the stock? Ina decrease. Unajua mtoto yeye hataki kujua kwamba mama anakufa. Yeye anataka supply. So mama ndiye anafaa kuna yeye ku increase external what? Supply. Sasa inafika HB ya mama iko chini, iko like 5, iko 6, iko 7, but wa Masai. Masai akikuja na 7 ako sawa bwana. Lakini wewe jaribu na 7 magoli. Utafaint faint hapa dakika 2, tunakimbia tunatoka tunafika hapo, mimi nimechoka, unalala chini kama umekufa. Lakini Umasai ngumu, sijui wao yao inakuwa aje. Ngumu, 7 ako sawa. Unakuja hospitali wakati wa kujifungua, unapimwa HB. Napata uko na severe anemia. Mtu utamfanyaje? Transfusion. Ama tukikuachilia unaweza zaa mtoto akae sawa, lakini wewe kwa sababu HB yako iko chini unaweza mwa kitu inaitwa PPH. Si mlisikia juzi kuna mama alijifungua hapa, hiyo hospitali inaitwaje? Hapa kuna hospitali hapa mama, nimesoma hiyo news last week. Mama alikufa. Kwa sababu gani? PPH. Na hiyo inaletewa na nini? Damu ikiwa chini. So usually wakati hata kama tunafanya health reform, wacha mama akule vizuri. Tumekataa mambo ya nyama, tumekataa mambo na hizi animal products, animal proteins, sources of proteins. We have plant-based what? Proteins apewe. Ama tupoteze mmoja, mwingine afanye nini? Aishi. Ni hivyo, inakuwa tu simple. So watu wa take care, waangalie nutrition in a diverse way, yani wasiangalie kwa njia moja. Iangalie kwa njia pana. Maana hapa kwa nutrition ndio kuna shida. Nini nakuja mtu anaanza kusahau sahau, mtu acha supply akili vizuri na vitamini P, P6, P12, P1. Watu wafundishwe vizuri P1 ni nini, P6 ni nini, P2 ni nini. Ndio mtu ajue ana supply mwili na hizo vitamins. Ndio mtu asikae Niko hapa, makoli yako hapa amebeba laptop yake, anaanza kuuliza ndeme laptop yangu iko wapi bwana? Na iko na ako nayo kwa mko? Ndio sio hivi. Sasa lack of physical activity, watu wenye hawafanyi mazoezi. Na mazoezi sio lazima ufae kinyasa uanze kukimbia kwa barabara. Hapana. Kutembea pia, by the way, kama hamjui, walking, kutembea peke yake is the best exercise ever. Kutembea peke yake. Sio kila wakati niko kwa nduti, chwa kwa gari. Nikifika kwa kazi nimekaa nimetulia, nararua chakula iko na fats na sina shida. Wale watu wa kufanya kazi ngumu, ile ni mazoezi mzuri. Enda kwa shamba, chukua chembe, ingia kwa shamba, lima shamba kama uko nayo. Kama unafanya mazoezi ya kutembea, wale wengine wanaenda vibarua zingine, hiyo bado ni kazi. Obesity imekuwa shida siku zote. Na kuna conditions zinaletanga kitu inaitwa central obesity. Umeona mtu mwenye amenona hapa kuanzia hapa kwenda juu, ukiangalia miguu mikonde. Lakini kuanzia hapa kwenda juu mtu amenona. Have you ever seen such people? Siku moja tukitoka shule hatukuwa tumesoma kitu inaitwa Cushing syndrome. Eh? Tumetoka shule tuko na boys mwingine hapo. Tukatembea tukapata jamaa. Unajua huko umezoea hata ukiangalia mtu hivi ushaona huyu ni mgonjwa ama ako sawa. Jamaa amenona kutoka hapa kwenda juu na ujinga alikuwa amevaa kinyasa. Amenona kutoka hapa kwenda juu vizuri, ni liponge la mtu, lakini miguu ukiangalia ni kama hii tumbo inataka kuangusha huyo mtu. Unashindwa, ai, huyu mtu shida yake ni gani? Kumbe mtu ako na kitu inaitwa Cushing syndrome. Cushing syndrome unapata ni wakati endocrine system haifanyi kazi vizuri. Unapata sasa there's a lot of cortisol. Unanona kuanzia hapa kwenda juu, kuanzia hapa unakonda hadi unaweza vunjika mguu ukuje hospitali ufungiwe. Kwa sababu hii weight ya hapa juu inazidi ya nini? Ya chini. So kuna vitu kama hizo. Sasa tutazuiaje magonjwa in general tutazuiaje? Good nutrition, watu wakule vizuri. Na kukula vizuri, mtu akule balanced diet na observe temperance yenye tulifanya nini? Tulisema mimi nikisema good nutrition najua nyote mmefanya nini? Mnaelewa, maana mnajua hapo kwa nutrition kuna nini? Temperance. Binge eating. Wale watu wanapenda binge eating. Koli okoliga kwaria koko Nairobi koko ikagusi ile Nairobi kwa Gusii 6 hours. Kwarage ile, yaani unapata mtu ametoka Nairobi to Kisii, huyo mtu amekula zaidi ya mara 10. In that duration of 6 hours. Akifika Narok ameingia hoteli. Na Nairobi alikuwa ameingia wapi? Kwa hoteli, na akimaliza na ana take away kwa gari. Akifika anapata kuna hii kitu sijui inaitangwa aje. Huyu unapata wamemix, kuna sijui tundizi wamekata pieces mbili, akaweka sijui tu watermelon hapo ndani, sijui akaweka nini hapo ndani. Jana hizi vitu mtu unapewa kwa kijiti una pudding. Uko no ukapepa manjugu. Ehe, si wewe ni wewe trifoma. Mimi sikunywi soda. Umebeba hizo. Kwa gari, ukifika Narok unaingia tena kwa hoteli. Tena zingine unapa? Number 2, rest. Kuna watu wanafanya kazi na hawapumziki. Mtu amechapa kazi nani stop. Peni kara ile galengera tina ande mambi bone kazi ili lakini atigira nchira ngakiko Jacoba. Tangu morning hadi jioni without rest. Hata kwa usiku mtu halali kwa sababu akili iko kwa nini? Iko bado kwa kazi. Mtu anaota na kazi. Watu wakuwe na rest, fresh air, ventilation. Zile vitu sijui za kuvaa barakoa zenye hazina system ya kuexchange, watu wafanya nini? Waachane nazo. Mtu apate fresh air. Make sure hata mahali unalala nyumba iko na good what? Ventilations. Maana usiku wote utakuwa ukipumua kwa hiyo nyumba na umefunga dirisha na umefunga mlango. Sasa kama hakuna ventilation mtu afanyeje? Afungue dirisha akuja amwagiwe maji usiku. Najua kuna drama zingine zinafanyikaga unasikia hadi unacheka.
Juu kuna jamaa niambia yeye nyumba yake inaga this ventilation. Sasa yeye akafungua dirisha. Usiku akiwa amelala mtu akakuja akamumwagia maji. Sasa afanyeje? Anyway,
Unabomoa waweke ventilation ndio hizi.
wacha nikuulize sasa kama hii mfano wa hii ventilation. Tuendelee. Sunlight, watu waote jua, ile jua ya asubuhi mtu atoke at least hawataote jua. Kwa sababu jua inasaidia mwili kufanya synthesis ya vitamin D. Na vitamin D inasaidia nini? Mifupa ikae na nguvu, ndio mtu usitembee. Umesikia mtu anatembea kutoka hapa kwenda hapo, amefunjika hivi kabisa mfupa. Unashindwa uchakongwa na kitu nini? Mifupa imeregea. Kwa sababu gani? Achaota jua vizuri, imsaidie synthesis ya vitamin D, na vitamin D isaidie kwa absorption ya vitamin K. K. No, vitamin C. Na vitamin C isaidie nini? Calcium. Simple. Haya, ingine ni pure water, watu wakunywe maji. Wacha kukaa hapo hadi nisikie kiu, umekauka. Mtu anauma na kichwa anaendea sona moja ama mara moja. Hajui kwamba kitu inafanya anauma na kichwa ni nini? Mtu hajakunywa maji. Wakati mti hauko supplied vizuri na maji, unafanya nini? Unawita. Osu sana. Na hapa nataka nyomo bero wako ngaki. Osu sana. Last time Obadia alisoma quotation ikasema our bodies are doing what? Are crying due to lack of what? Water. Miili inalia kwa sababu haina maji. Na akasoma Biblia ikasema kwamba mioyo yetu ama our throats, koo zetu zisikae na nini? Na kiu ya maji. Hiyo ni makosa. So watu wakunywe maji. Unaona hapa mimi nimeongea 2 hours sijakunywa maji. Makosa. Mtu wako sawa saa hii ni makoli na maji sio lazima eti umekaa mara moja onyu jiko la ibere bono na lionyweta maji kirage. No. Maji chukua kunywa pole pole. Na ikiwezekana ukipata warm water fanya nini? Kunyweni hiyo. Haya, quiet environment. Environment yenye imetulia. Kwa sababu ya masikio. Unaenda kwanza usiku, wale wenye watu wanaishi karibu na town ama wenye wanaishi town center, usiku mtu analalanga kweli na amani. Adaptations. Kwa sababu ya masikio watu wazoee kukaa na mahali kuna quiet. Hata mwili natakaga sometimes, sio kila wakati unasikia kuongea, unasikia kuongelesha. Si kuna kipindi unasikia hata mimi, yani unasikia ukae tu mahali uko peke yako umetulia. It is therapeutic. Unajirudi. Kujirudi kwa Kiingereza inaitwa aje? Sijui. Haya, cleanliness or sanitation. Watu waishi mahali ambapo ni clean. Tikatata kwa nga mwanaume ni kunuka jasho. Mtu hutaki kuoga. Ah, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya. Hata mahali unaishi. Mostly mahali iko neglected ni kwa toilets and latrines, eh? And it is sensitive, eh? Ikae clean, hata mahali unaoshea vyombo ikae vizuri, hata vyombo yenyewe unaoshaje? Unaweka kwa juu. Unajua shida sasa ya hii town, unaosha kwa nyumba bado unarudisha wapi? Kwa nyumba. Sikauke na hapo. Lakini nyumbani ndio kala wasirike ndio ngere kwa makori. Ubo tandale, yes. Mahali ukiosha vyombo unaziweka unaziachia nini? Jua ifanye kazi yake. Lakini sasa kwa town wengine tunaosha hivi tukiweka chakula bwana. Hiyo ni mzuri kweli? Hapana. Cleanliness na sanitation ni topic kubwa ambao watu wanapaswa kuizungumzia kwa ule upana wake. Kuna communicating with others, kuongea na watu wengine. Wacha kukaa tu hapo, you are just doing diploma of being around. Uongee na mtu umenyamaza tu. Namna gani ndugu? Poa. Monosyllabic, ile nilisema monosyllabic. At least si unasikia hadi a problem shared is a problem solved.
Unajua kuna kipindi unasikia kuna mtu anakuja si eti anakuelezea shida yake, umuadvise. Hao watu wapo. Na ukifanya counseling utagundua hao watu wapo. Kuna mtu atakuja yeye tu anataka akwambie shida zake na asaidike tu hivyo. Hataki your advice. Alisikia tu kushare au utoke. Unataka motigarera utoke. Akwane omonto uria asumbuete ng'aki ngokora bono. Kagokora ote inje bono nakore ng'aki nabwenire. Takathio mu advice. Sasa unasikiaga wakati mtu ako na shida na kukujia, wacha kukaa na haraka kuanza kupeana nini? Advice. Pia kansela, wewe msikize tu nafanya nini? Unyamaze. By mwisho unamuuliza, wewe unaona tufanyeje? Usikae haraka kupeana advice. Wacha mtu aje advice. Advice. Wacha nimalizie hapa na exercise na worshiping. Watu wakuje kwa nyumba za ibada. Wafanye nini? Ibada. Maana it is therapeutic. Ukikuja kwa nyumba ya Bwana, nasikia mtumishi Isaac Ndema anasema tuimbe wapenzi. Mkimaliza kuimba wapenzi wa Bwana, napata mtu at least mawazo imefanya nini? Imepungua. Lakini shida sasa tumekuja kwa kanisa huko tu. You don't want to participate in anything. Diploma of being around. Ndio register ikimakiwa. Mliona Asmani kwa kanisa? Nilikuwa. Ni Asmani alikuja na shida zake kwa kanisa, ako tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini mbaya? Mombasa tu Nairobi? Mtu umetulia tu hata utaka ku make smile. So at least hata ukikuja kwa nyumba ya Bwana fanya nini? Changia hata wewe kitu. Any questions so far hadi hapo mahali tumefikia? Ndio nataka kumaliza. I'm concluding.
Nashukuru kwa nafasi na pia nashukuru kwa hiyo study. Question langu iko hapa, maana amesema lazima tujue vyakula ambavyo lazima tukule vitamins. Sasa nilikuwa naomba, sijui kama tutarudi saa 8, tupangiwe hizo vyakula za hizo vitamins. Maana unajua sisi tumezoea kama nyinyi huko naona mnabomoa ugali every day. Sasa utuambie hiyo ugali inasaidia mwili aje? Na ni sukuma, si ndio? Sababu nimesikia pia ukisema kumix mboga haifai, inafaa pia.
Yenye nimesema ili upate ile iron contents vizuri, mix spinach na nini? Na sukuma.
Kwa hivyo tunahitaji tufafanulie hapo zaidi.
Kula spinach ikiwa pure.
Vitamin A tunaipata kwa kupitia nini? Alafu pia umesema tusibite bite. Na unaona hizo. Na unaona unaweza kuwa umekula alafu umetembea ukaona si ni matunda. Kwa hivyo tunahitaji tutofautishe tujue time gani ya kukula matunda, time gani, vitu kama hizo. Asante.
Haya, mwingine ako na jambo? How often are we supposed to take carbohydrates? Yes. Hiyo itakuja kwa balanced diet. Vile Wakisii tumezoea kutuanga carbohydrates mingi. Unapata mtu ametengeneza waru, amemix na rice na ama akamix na githeri. Kwanza afadhali githeri iko na proteins ndani. Mtu anakula waru na rice. Anaongeza na ndizi juu. Tutakuja hapo uji na sweet potato. Kwanza uji peke yake is a topic ya uji peke yake because uji is dangerous in the body. Taonaje iko aje dangerous kwa mwili? Hey, ameuliza swali mzuri, kuna chakula like wacha nimalizane na huyu cash cash. Chukua lemon grass weka kwa maji kunywa, lala vizuri. Chukua hii machungwa inaitangwa aje? Lemon grass, eh? Ile maji chemusha kunywa iko na melatonin, eh? Usingizi utalala vizuri. Kuna hiyo nayo ukitoa utoe like kikombe moja ukunywe. Ni asubuhi. Nitakumbuka hiyo jina ya hiyo matunda. So na mtu anapaswa kukaa na rest by the way, kama ameenda sana 4 hours. Yaani ni kama amepitisha ile ya kupitilisha kwenda chini kabisa. Lakini mtu anafaa alale between 6 and 8 hours. Lakini usually do we sleep 8 to 6 hours? No. Wacha tufungie pa hapo watu waende lunch, tukirudi kuna kipindi I think ya maswali na majibu huko, kwa hiyo time ya counseling tutapitia hapo ndio tumalizie. Wacha tuweze kuomba pale tumalize. Tuombe jameni.
Na watu wakujage semina hii vitu utakuja kufundishwa pale. Tunaomba. Mungu aishie mahali pa juu mbinguni, asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi, umetuongoza. Asante kwa sababu umetusaidia, tumeweza kujifundisha. Tutakavyozidi kujifundisha zaidi, usituache, uwe pamoja nasi, mapenzi yako yatimie katika Kristo. Nimeomba na hata kuamini.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.